I want to talk about the fear of God.
Nataka kuzungumzia kicho cha Mungu.
Hallelujah.
Aha.
Tell somebody he's talking about the fear of God.
Anamwambia mtu anazungumzia kicho cha Mungu. Kicho. Yes. Sasa nitasema gani? Kuogopa ni mbaya. Ni kicho tu cha Mungu, kumcha Mungu. Sasa si tunazungumzia nouns, kicho cha Mungu.
Sema hivyo. Diana, tafsiri ile kitu hawa watu huku waona kwa hiyo shule ulifundisha Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Fanya mkono namna hii. I want to talk about the fear of God.
Nataka kuzungumzia kumcha Mungu.
Because this is what people don't talk about.
Hichi ndicho kitu watu hawazungumzii.
And this is what is lacking
Na hii ndio inakosekana katika kanisa siku hizi.
in the church today. People are doing all other things.
Watu wanafanya mambo mengine yote.
They are praising, worshiping, and preaching and doing all things.
Wanahubiri, wanaimba, wanasifu, wanafanya mambo mengine yote vizuri.
They are praying, they are fasting.
Wanaomba, wanafunga.
But there is something that is lacking.
Lakini kuna kitu kinakosekana.
It's called the fear of God.
Kinaitwa kicho cha Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is what I want us to learn
Hii ndio nataka tusome leo
so that we can be able to understand.
ili tuweze kuelewa.
We will read from 1 Kings chapter number 19.
Tutasoma Wafalme wa Kwanza 19.
I hope you have your Bibles.
Natumai una Biblia yako.
Someone, you can put your finger there.
Mtu weka kidole pale.
And then the other person will read 2 Kings 2:8.
Mwingine atasoma Wafalme wa Pili 2:8.
And the other person, Isaiah 11 chapter 2.
Mwingine Isaya 11 mstari wa 2.
Let's start with Isaiah 11:2,
Tuanze na Isaya 11:2.
then 2 Kings 2:8.
Alafu Samueli wa Wafalme wa Pili 2 mstari wa 8.
Then lastly, 1 Kings
Mwisho kabisa Wafalme wa Kwanza 19.
5.
Au 5.
Yes.
19 mstari wa 5.
No, you 19, read 2:8, read 17 and 18. But you need to write 5 to 18. But you'll only read 17 to 18. Okay, let's find the first person to go on.
Isaiah chapter number 11, verse number 2 says, "And the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord."
Yes.
Amen. 2 Kings. 2 Kings 2:8.
Wafalme wa Pili 2:8.
Awako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The Bible says, Then Elijah took his cloak and rolled it up and struck the water.
Uh-huh.
And the water was parted to the one side and to the other, till the two of them could go over on dry ground.
Mm-hmm. They are lost. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We read the rest as we proceed on. Father, we thank you for your faithfulness
Baba, tukushukuru kwa uaminifu wako
and for your word that we just read.
na kwa neno lako ambalo tumelisoma.
Help us and speak to us.
Tusaidie tuweze kunena nasi.
Let us understand that you alone is here to speak to us.
Wacha tuelewe kwamba ni wewe uko hapa kunena nasi ili tuweze kuipata vizuri kwamba maisha yetu inaenda kuundwa kwa neno ambalo linatoka kwako, kwa jina la Yesu.
That, Lord, we may be able to get it right, that our life is going to be shaped by the word that is coming from you. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. I want us to go together in this preaching way.
Haleluya. Nataka tuende pamoja katika mafundisho haya na mahubiri.
Just you'll only help me with the amen
Utanisaidia tu kusema amina ninapohubiri.
as I preach. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible speaks in the book of Isaiah chapter 11,
Kitabu cha Biblia kinazungumzia Isaya 11 mstari wa 2.
when Isaiah, the prophet of God,
Wakati nabii wa Mungu Isaya
is speaking about the Spirit of God
anapozungumzia roho wa Mungu
that God had given to us.
ambayo Mungu ametupatia sisi,
And there's something that the Spirit will give unto us.
na kuna kitu ambacho roho huyo atatupatia,
That is what we call the fear of God.
inaitwa kicho cha Mungu, kumcha Bwana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
And many of us don't understand.
Na wengi wetu
We are confusing fear with huh? Ile ingine ni gani?
kuogopa na kicho.
Kuogopa. Bwana asifiwe sana.
Kumcha Mungu na kumuogopa Mungu.
Hallelujah. We're thinking that fear is when you see God and you want to hide yourself somewhere.
You are terrified.
You are terrified, you are timid or something. The fear of God is far from that.
Kicho cha Mungu ni tofauti na kuogopa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's about understanding God.
Ni kuhusu kumwelewa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And walking right with God.
Na kutembea sawa sawa na Mungu.
Doing the will of God.
Kufanya mapenzi ya Mungu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And not admiring to slip off the ways of God.
Na sio kutamani kutoka katika njia za Mungu.
Always desiring to do what God wants you to do.
Kila wakati unatamani kufanya mapenzi ya Mungu, yale anataka uyafanye.
And that is what we call the fear of God.
Na hicho ndicho kicho cha Mungu.
Because when we are living in the fear of God, it means that we know that the eyes of the Lord is upon us.
Kwa sababu tukiwa tunaishi katika kicho cha Mungu, inamaanisha tunajua kwamba macho ya Mungu hutuelekea, kwamba popote ulipo, chochote unachofanya utajua kwamba Mungu anatazama.
Then wherever you are, in whatever you are doing, you will know that God is watching. And therefore you cannot allow yourself to mess around.
Basi huwezi kujiruhusu uweze kujiharibu.
People are living a life that is not in the fear of God.
Watu wanaishi maisha ambayo hayamchi Mungu, wanaogopa wanadamu kwa sababu wanaangalia kila mahali na waone nani anaangalia.
They fear men because they look around to see who is watching when they want to get into things that are not godly.
Wakitaka kupata, wakitaka kuingia katika mambo yasiyo ya kiungu,
Hallelujah. When they want to fornicate, they want to ensure that no one is looking at them.
wakitaka kuzini, wanataka kuhakikisha hakuna mtu anawaangalia, wanataka kudanganya, wanataka kuhakikisha hakuna mtu anasikia, wanataka kuiba, wanataka kuhakikisha kwamba hakuna mtu,
They want to cheat. They want to be sure that no one is listening. They want to steal. They want to be sure that nobody, hallelujah, knows that they are saved.
hakuna mtu anajua kwamba uko pale.
So in everything they are doing, they are doing with the fear of men.
Katika kila kitu wanakifanya, wanafanya wakiogopa wanadamu.
But I want to say, them that fear their God will always want to do it right.
Nataka niseme wale ambao wanamcha Mungu wao wataka kufanya mambo yaliyo sawa.
The Bible speaks of Joseph.
Biblia inazungumzia Yusufu.
When Joseph was taken to the house of Potiphar, he would just become another houseboy.
Wakati Yusufu alichukuliwa katika nyumba ya Potifari ili akuwe tu mjakazi.
And the Bible says that the wife of Potiphar looked at him and saw a young man that she wanted to fornicate with.
Biblia inasema mke wa Potifari alimwangalia akaona kijana barubaru alitaka kuzini na yeye, lakini Yusufu
But Joseph, hallelujah, he was far from his family.
alikuwa mbali na wazazi wake.
There was no CCTV in that room that could capture the actions that were to happen there.
Hakukuwa na CCTV katika nyumba ile ambayo ingeweza kunasa mambo ambayo yanafanyika pale.
But Joseph was living in the fear of God.
Lakini Yusufu alikuwa anaishi katika kicho cha Mungu, akasema hapana,
He says, no, hallelujah, I will not get into it.
sitaingia katika hii, si kwa sababu naogopa mtu, lakini ni kwa sababu ninamcha Mungu.
Not because I fear anybody, but because I fear God. Hallelujah. People are living a life that are so careless.
Watu wanaishi maisha kiholela, wanaomba kama malaika, wanahubiri
They pray like angels. They preach like they're going to heaven the next time.
ni kana kwamba wanaenda mbinguni dakika nyingine, lakini wakitoka kwenye jukwaa wanaingia katika dhambi kwa sababu hamchi Mungu.
But when they leave the podium, they can get into sin because they don't fear God. They talk without regard because they know no one is listening.
Wanaongea pasipo kutambua, kwa sababu wanajua hakuna mtu anasikia.
They can gossip and they go and get away with it because it's like no one heard.
Wanaweza sengenya na wanaenda tu nayo, ni kwa sababu hakuna mtu alisikia kwao.
Hallelujah.
Aha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So what am I saying?
Ninasema nini?
The fear of God is about you having your eye fixed on God and having the awe.
Kicho cha Mungu ni kuhusu wewe kukaza Mungu macho kwa Mungu na uwe na hiyo kicho, hiyo ni kicho.
Hallelujah.
Aha.
Just feeling like God is everywhere.
Ni kama kusikia Mungu ako kila mahali.
It's just God is everywhere.
Ni kama Mungu ako kila mahali, kwamba hakuna kile unachofanya ambacho hakijui, kwamba Mungu anatazama na macho yako yako juu yako.
That there's nothing you can do that he will not know. That God is watching and his eyes are upon you. So this is what happened when you live in that kind of fear that God is everything, that what you are doing, you are not doing it because you hate it.
Hii ndio huwa inafanyika unapoishi katika maisha ya kicho hii ambayo Mungu ako kila mahali na yote. Kile unafanya huifanyi kwa sababu unaichukia, huifanyi.
You are doing it, you are not doing it. Hallelujah.
Aha.
Because other people hate it, but you are doing it because God loves it.
Kwa sababu wengine wanaichukia, lakini unafanya kwa sababu Mungu anaipenda.
Hallelujah.
Haleluya.
What you are not doing, what you know God hates, you are not doing it because you hate, but you are doing it because God, you are not doing it because God hates it.
Kile hufanyi, kile unajua Mungu anachukia, huifanyi kwa sababu unachukia, lakini unaifanya kwa sababu Mungu huifanyi kwa sababu Mungu anaichukia.
So what God loves, I will do.
Kile Mungu anapenda nitafanya, kile Mungu anachukia sitafanya.
What God hates, I will not do. Hallelujah. When God say I go, I go.
Haleluya. Mungu akisema niende nitaenda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are living in the days where people fear men, where people fear the authority.
Tunaishi katika siku wakati watu wanaogopa wanadamu, wanaogopa mamlaka, wanaogopa polisi kuliko Mungu.
They fear the police more than they fear God. Hallelujah. Praise the Lord. They fear waizi kuliko Mungu.
They fear thieves more than God.
Hallelujah. Praise the Lord.
Aha.
There are things you don't do.
Kuna mambo hufanyi.
Hallelujah.
Aha.
You will buy a very good bag just to safeguard your phone.
Utanunua begi mzuri sana ili tuweke simu yako ndani ikuwe imetulia, ili mtu asiibe kutoka kwako.
So much somebody should not steal it from you. But the relationship between you and God
Lakini uhusiano wako na Mungu
is so porous.
imesambaratika sana.
Praise the living God. Hallelujah.
Aha.
So that is making us not to excel in the things of God.
Hiyo inatufanya tusiweze kushinda katika mambo ya Mungu, maana Mungu anatafuta wake kwa waume ambao wanamcha yeye.
Because God is looking for men and women who fear him. Hallelujah. Praise the Lord. The people that fear God,
Watu ambao wanamcha Mungu
they may cry for a night.
wanaweza lia usiku, usiku mzima.
Hallelujah. Praise the living God.
Aha.
They may cry for a night.
Wanaweza lia usiku mzima, lakini asubuhi Mungu anajionyesha, kwa sababu Mungu
But when the day comes, God will show up himself. Because the big God will not allow those that live in his fear to be destroyed by the enemy.
hataruhusu wale ambao wanaishi katika kicho chake waangamizwe na adui.
People that are living a life that is pleasant to God, God will not allow them to go and face the wrath of the earth.
Watu ambao wanaishi maisha ambayo yanapendeza Mungu, Mungu hatawaacha waende wakumbane na ile ghadhabu ya ulimwengu.
Praise the living God.
Aha.
Hallelujah. And so that brings me somewhere.
Hiyo inanileta mahali
Just to recap a little bit on what my daughter was talking about in the morning.
ili niweze tu kurudia kidogo kile binti yangu alizungumzia asubuhi.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
The devil is limited in his knowledge.
Aya, shetani amepungukiwa katika maarifa yake,
But there's something that the devil knows.
lakini kuna kitu anajua.
The devil knows the data that has been captured.
Anajua ile data ambayo tayari imenakiliwa.
And in fact, the best data analyst in the whole world
Yule ambaye anachukua data mzuri sana, anafanya utafiti wa data mzuri sana duniani kote ni shetani.
is the devil. Praise the Lord. What you put down, he can analyze and see how best that will take you somewhere.
Kile umeweka chini, anaweza kuja aweze kufanya uchambuzi, atathmini, alafu angalie hii itakupeleka wapi.
And that is the reason I want to say it is important to understand that sometimes we are getting into the prison of our own thoughts and the things that we say.
Na ndio sababu nataka niseme ni vizuri kuelewa kwamba wakati fulani tunaingia katika jela ya mawazo yetu sisi wenyewe na mambo ambayo tunayatamka kwa mdomo.
There's no time, hallelujah, that God will treat his blessings as a punishment to the people that he loved and created.
Hakuna wakati ambayo Mungu ataweza kuchukua baraka zake kama adhabu kwa watu ambao aliweza kubariki na kuwapenda.
God cannot treat the blessing that is about to give you to be like a punishment.
Mungu hawezi kuachilia blessing ambayo tayari atakupatia ikuwe ni kama adhabu.
The problem that we have, hallelujah, our life with God is fluctuating.
Shida ambayo tuko nayo. Haleluya. Maisha yetu na Mungu yani yanadorora.
Today we are right with God.
Leo tuko pamoja na Mungu, kesho tumechoka.
Tomorrow we are tired. Hallelujah. Let me give you a story about the book of Daniel.
Wacha nikupatie hadithi
You can write it.
kuhusu kitabu cha Danieli, utaandika 12,
Verses 12. I mean 10, 10, 12.
10:12.
The Bible says, hallelujah, that Daniel was praying.
Biblia inasema, haleluya, Danieli alikuwa akiomba.
Hallelujah. And Daniel prayed.
Danieli akaomba.
It took Daniel a longer time.
Ilimchukua muda mrefu kuomba.
Read from the King James original.
Verse 1. Anza kwa James, King James,
It says that it was a long time
kwamba ulikuwa ni muda mrefu
that Daniel fasted and prayed.
Danieli alifunga na kuomba.
The long time can be even years.
Muda mrefu inaweza kuwa miaka.
But when Daniel was praying, God had already released.
Lakini Danieli alipokuwa naomba, Mungu aliachilia
The blessing was already released.
baraka yake siku ya kwanza.
Hallelujah. So whatever Daniel was praying for was not in the hand of man.
Haleluya. Kile alikuwa akiombea haikuwa kwa mikono ya wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Was not in the hand of God.
Haikuwa mikononi mwa Mungu.
God had already finished with Daniel.
Mungu alikuwa amemalizana na Danieli.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of us, our blessings were released long time ago.
Wengine wetu baraka zetu ziliachiliwa kitambo.
Hallelujah. But I thank God, Daniel never gave up.
Nashukuru Mungu. Danieli hakukata tamaa.
Hallelujah. My daughter said kuna kuchoka.
Aha. This place getting tired.
Daniel never got a time ya kuchoka.
Danieli hakupata nafasi ya kuchoka.
He became persistent until his persistence made God to command an angel to come and fight the queens of the atmosphere that were holding the prayer request.
Aliweza kukazana mpaka kukazana kwake ilifanya Mungu aachilie malaika ashuke apigane wale watu wale wakuu wa anga ambao alikuwa anashika majibu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
There's something I want to say.
Kuna kitu nataka niseme.
God is faithful and God cannot punish us with what belongs to us.
Mungu ni mwaminifu na Mungu hawezi kutuadhibu na baraka zetu.
But there is much, something that Paul was saying.
Lakini kuna mengi kitu ambapo Paulo alisema, nimegundua kwamba kuna kitu ndani yangu ambayo inapingana na mambo ya Mungu.
I have realized that there's something in me that is opposing the things of God. Hallelujah.
Haleluya.
Our body is an enemy of the spiritual things that God is speaking to our life.
Miili yetu ni adui wa mambo ya kiroho ambayo Mungu ananena nasi.
We may delay our results.
Tunaweza chelewa na ile baraka yetu, si Mungu.
It's not God. Hallelujah.
Aha, ninatambua kuna ile hatua, lakini Mungu hawezi tuachilia tupitie mambo ili tufikie mahali, lakini mambo mengine Mungu hawezi fanya, ni sisi tujifanyie.
I agree. There's a process, but God cannot allow us to go through things in order to get to a place. But some things God cannot do. It is us to do. Praise the Lord.
Aha.
And our resilience will make God to act in the last time.
Na ile kukazana kwetu itafanya Mungu aweze kufanya kazi katika hatua ya mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Aha.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says there's something again in the book of Deuteronomy, chapter 2.
Biblia inasema kuna kitu tena katika Kumbukumbu 2.
Hallelujah.
Aha.
Praise the Lord.
Aha.
Chapter 2 and verses 3 to 4.
Mstari wa 3 na wa 4.
The Bible says, and the children of Israel were given Canaan.
Biblia inasema na wana wa Israeli walikuwa wamepewa Kanani, waliahidiwa Kanani.
They were promised Canaan. And God